Vipi, tupo Kombolelani, mazingira ambayo Kombolela inatengenezwa mpaka inakufikia wewe. Sasa hapa naenda kuzungumza na crew nzima, watu ambao wanahusika na upishi wa Kombolela mpaka kuhakikisha inakufikia. Kuna watu tofauti tofauti. Nikianza na brother, anakuaje kaka?
Safi na mimi ndugu yangu.
Kama kawa, kazi inaendaje mzee wangu?
Safi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh, upo comfortable sana.
Niko comfortable kama jinsi unavyoniona. Niko kamili gado.
Wewe ni nani? Unahusika na kitu gani kwenye Kombolela?
Mimi naitwa Gideon Mandondo. Kwenye Kombolela, katika upishi wa Kombolela mimi ni mtu wa sound.
Sound.
Ya, mimi ni mtu wa sound japo tupo wawili na mwenzangu ambao tunawakilisha Kombolela. Kama jinsi unavyoisikiliza vizuri sauti yake na jinsi unavyosikia watu wanavyosikika, sisi ndio tunapika Kombolela upande wa sound.
Ndio. Kuna siku umewahi kuset sound zako alafu ukaja kugundua kwamba watu wamerekodi dakika za mwisho sauti haijaingia hata kidogo?
Yaani licha ya hivyo tu kwamba umeweka vifaa vyako vizuri, kuna station unaweza kawa director ameshasema kwamba action. Haya, sound roll, camera roll, alafu unakuja kuangalia ile unasema kwamba cut, unakuja kuangalia kwamba wewe ndo unarekodi. Kwa hiyo inatokea hivi, ni changamoto za kazi.
Za kazi.
Zinatokea.
Ukiachana na hiyo changamoto, nataka kujua changamoto yako kubwa sana ya mwisho kukutana nayo kwenye set za Kombolela ilikuwa ni nini na ilikuathiri kiasi gani?
Kwa kweli changamoto na ambayo nataka nizungumzie kupitia kwenye kazi zetu ya sound, changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ambayo inatumiza akili ni duniani kote ambao watu wanafanya sound. Kwa kweli ni kelele.
Okay.
Kelele.
Kuna time nilikuwa nimekaa pale nasikia bana nyie mlioko kule kaeni kimya. Kwa kuna uwezekano sisi tukawa tuna shoot hapa lakini watu hapo kwenye ile nyumba kule na still sauti ikafika huko.
Kwa sababu hicho kinasa sauti kina uwezo mkubwa sana yani ni mita kama 100 na kitu, 80 au 100 na kitu kusikika umbali. Kwa sababu kile ni kinasa sauti ambacho kimetengenezwa ili sauti inapokuwa inarekodiwa, kwa sababu pale wewe mimi niko unakuta nasikia 100%, lakini wewe ambao hujavaa earphone unaweza kusikia lakini haiwezi kukuasili, lakini mimi inaniasili.
Okay.
Kutokana na kazi yangu nitakiwa iende vipi na sound yangu nitakiwa niiboreshe vipi, ili mtazamaji anavyoangalia kazi yangu au ile kazi inayotendeka aangalia kwamba sound imekaa imetulia.
Okay.
Kwa sababu changamoto ambayo tunakutana nayo kupitia sound ni kazi kubwa sana. Na nataka nikwambie kwamba asilimia kubwa filamu, kitu chochote unachokirekodi, cha kwanza ni sauti.
Okay.
Sio, umenielewa? Cha kwanza, achana na picha, cha kwanza ni sauti.
Achana na picha. Ndio.
Bila sauti huwezi kutengeneza kitu baba. Sio, umeelewa? Kwa mfano hapa nikupe utengeneze tamthilia afu upeleke Azam bila sauti.
Na kwa sio.
Inawezekana?
Sana.
Haiwezekani. Umetengeneza tamthilia au umetengeneza movie au short film, umepeleka sehemu yoyote pale, sound ni mbovu, story ni nzuri, picha nzuri. Ndio pika jitahidi sana kuwafanya wafanyakazi wake kuweka picha vizuri na mwanga mzuri, alafu unakuta sauti mbovu.
Na kwa sio.
Huwezi kuisikiliza baba.
Bana, huyu ndio yule mtu ambaye anahusika na kuhakikisha wewe unapata sound quality kabisa kwenye Kombolela. Zile shh, huyu ndo aga anazikata huyo. Bana brother, shukrani sana ise, uwe na kazi njema.
Sawa. Nashukuru sana ndugu yangu. Siko peke yangu. Ile tupo na mwenzangu.
Nazunguka kuna brother hapa namuona.
Sawa.
Bana mjomba anakuaje? Kama kawa, kazi inaendaje? Sha Kombolela inalipa naona vitu fulani.
Ni kweli maisha yanalipa, kazi tunaifanya na watu wanaiona. Kwa nini tusinenepe na kwa nini tusilipe vizuri?
Kweli kweli.
Yeah.
Natamani kujua majina yako lakini pia unahusika na uwe upo kwenye crew ya kuhakikisha Kombolela inapanda hewani. Wewe unahusika na kitu gani hasa?
Mimi bana naitwa Hatibu Omari. Kwa jina lingine naitwa Hatibu Master. Mimi ni art director, kwa maana kwamba hii nyumba unavyoiona yote hii kuanzia ya nani rangi, vitu vilivyomo ndani, design zote, yani kila kitu kipo ndani nahusika mimi.
Nyumba kama hizi mtaani zipo nyingi sana. Ilikuwaje mpaka ukaamua kuchagua nyumba hii?
Kwanza wazo lilikuwa ni langu peke yangu kufanya muonekano huu. Wazo lilianzia kwa kwanza producer, kwa maana kwamba script ndio itaka iwe hivi. Lakini pili ni director and the DOP, wao pia wana mawazo yao kwamba bana tunataka filamu yetu yani picha iwe hivi na hivi. Kwa lazima nisikie maelezo kutoka kwa watu. Sawa. Kisha niweke pia mimi ubunifu wangu mimi kama mimi. Then ndo kama unavyoona kama jinsi ilivyokuwa. Kwa kazi haikuwa ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa, japo nilifanya kwa muda mfupi sana. Ndani ya wiki moja kila kitu unachokiona hapa na swaba tu, nyumba zingine zote unaziona ni mimi ndo nahusika kwenye swala nzima la setting.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wamezoea kuwaona waigizaji maartist kwenye tamthilia ya Kombolela. Watu kama nyie inakuwaga ni ngumu sana kuonekana. Kuna muda waga mna wish kuwa kwenye kamera kama hivi. Bwana, yule ndo anifanyaga kitu fulani yule.
Ni kweli tuna wish, lakini nafikiri kila mtu ana nafasi yake.
Ay, bana, shukrani sana kaka. Nashukuru uwe na kazi njema pia. Brother anakuaje?
Safi safi safi.
Bana, kama kawa. Hii ni nini?
Hii tunawekea taa ikiwa kuna shoti ya chini ndo tunaweka taa ipige mwanga kule kutokea juu.
Juu ili taa ikae juu. Okay. Kwa maelezo ambayo umenipatia mpaka sasa hivi, sina haja kukuuliza unahusika na nini. Wewe ni mtu wa light.
Sisi ni mtu wa light.
Okay. Ni changamoto gani ambayo unaipata sana wakati wa kuseti hizo mianga?
Changamoto sio kubwa sana lakini ni za kawaida kwa sababu ni kazi zetu za kila siku.
Umewahi kuzimikiwa na taa katikati ya seti? Yaani umeseti taa alafu watu washapiga alafu pa!
Umeme umekatika.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Inakutoa kwa sababu kila mtu kashaweka attention hapo. Sasa umeme umekatika, inakukata. Unaweza ukatafuta generator. Generator na bahati mbaya ikiwa halina mafuta ndo kidogo ndo changamoto.
Okay.
Kwenye kazi haizikosi changamoto.
Una uzoefu wa muda gani kwenye masuala ya light?
Muda sijaanzia hapa, kuna sehemu tofauti tofauti nimefanya na nikaja na hapa pia.
Okay. Sawa. Bana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao hawaonekani kwenye video, I mean kwenye filamu ya tamthilia ya Kombolela na wanahusika na upishi moja kwa moja, hasa nyie watu wa mapambo, makeups na lights pamoja na sound.
Kombolela.
Leo ni kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu wanawafahamu. Kwa ukiachana na masuala ya light, pia una talent ya kuigiza.
Huko nilipotoka, si unajua maisha yetu yalivyo. Huko nilipotoka niko naigiza, yani nikipata time, nikipata chance nabutua. Nikiwa kwenye light, yani mimi kuna muda wananiita ni kiungo.
Okay.
Kiungo anafanya vitu vingi vingi.
Vitu vingi kuhakikisha timu inacheza vizuri.
Timu inasogea, timu inasogea.
Okay, shukrani sana brother, nashukuru sana kwa time yako. Bana, natamani sana nimpate natamani sana kuna brother hapa namuona. Inakuwaje kaka? Bana, kama kaa shwari kabisa. Natamani kujua wewe ni nani? Hii swali nimeuliza watu wengi sana kuhakikisha kwamba Kombolela inaondoka. Ni watu ambao pia muonekani kwenye kamera, mpo sana behind. Natamani kujua unahusika na nini hasa kwenye upishi wa Kombolela.
Mimi ndo director wa Kombolela.
Okay.
Yani hakuna chochote ambacho kinaweza kuruka bila mimi kuhakikisha kwamba kinakuwa kiko sawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye hii vision ya Kombolela yote. Mwandishi anaandika, producer anaweka mzigo, director ndo anabadilisha hiyo maandishi kuwa picha.
Okay.
Chochote ambacho nakiona kwenye screen, mimi ndo msimamizi mkuu wa hicho kitu.
Wewe ni kocha manake wa timu nzima ya Kombolela.
Yeah.
Una jukumu moja la kuhakikisha kwamba msanii anaifuata script jinsi ambavyo inataka. Kwa mfano, script imetaka kitu fulani, lakini muigizaji hajafuata script, lakini akaenda extra miles zaidi ya script ambavyo ilikuwa inataka. Hii inakuwa ni disrespect au inabidi tuishi na alichokifanya?
Kitaalamu wanasema kwamba script sio msahafu. Na script ina sifa mbili kubwa. Sifa ya kwanza, script inapunguzika. Yaani maana yake unaweza ukapunguza vitu kwenye script.
Okay.
Na sifa ya pili, script inaongezeka. Maana yake unaweza kuongeza kitu kwenye script. Ili mradi hicho kitu hakiharibu story, hakiathiri kitu chochote, ila tu kinafanya kuwa kitu kizuri. Kwenye sanaa tunaita ubunifu.
Okay.
Kwa kama mwigizaji ataongeza kitu chake, hakitaharibu script, hakitaharibu kitu chochote kwenye hiyo kazi, ni sawa. Kama kitaharibu means utamzuia usiongeze, fata hivi. Kwa hiyo kwamba akiongeza kitu wala sio dhambi, inasui kabisa.
Okay.
Yeah.
Wewe kama mpishi wa Kombolela, natamani kujua pia ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaipata as a director. Unajua kuongoza, of course ni wasanii, kila mtu anajua kilichomleta hapa ni kufanya Kombolela inaondoka, lakini pia ni watu wazima, wengine ni watu ambao wamekuzidi umri na nini.
Yeah.
Changamoto gani ambayo inakukuta wakati una direct? Sometimes kuna magiant humu, tunajua kuna brother Kobis pale, changamoto ambayo unaipata ku manage ya watu.
Kwanza lazima watu wajue, wanapokuwa watu wengi sehemu hawaishi kwa talenti zao. Yaani kwamba kipaji hakikufanyi wewe ukaishi na watu.
Kinachokufanya uishi na watu ni tabia. Kwa hiyo sasa tunakuja kwenye swala la tabia. Watu wametoka kwenye makuzi tofauti tofauti. Kuna namna ambavyo mtu anajiona kwamba mimi mkubwa, watu wananijua. Lakini ukija kwenye misingi ya filamu, na mtu kama mwigizaji akiwa amesoma, anajua filamu vizuri, hawezi kuleta changamoto kubwa mnapokuwa mnaandaa filamu, kwa sababu anajua kwamba bila wewe hakuna kinachoweza kutokea. Japo changamoto zipo za kitabia. Mwingine anaweza akakuudhi kwa namna moja ama nyingine, kama binadamu lazima utakasirika. Kuna mwingine anaweza akaamka vibaya siku hiyo, akaja yeye tu kavurugwa, kwa anatakiwa yeye sasa umtengeneze awe kwenye mood, kila mdau asikuelewe. Na wapo wengine ambao wanaweza kujihisi kwamba oh, asikiliza, mimi ni mkubwa, lakini sasa bila mimi hakuna kitu kinaendelea. Sasa kwa upande wangu nachomshukuru Mungu, wananiheshimu sana. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anaweza kututengeneza sisi tukawa vizuri zaidi hapo. Kwa hiyo kwenye Kombolela sipati changamoto kubwa, kwa sababu pia ni watu ambao nishafanya nao kazi mara nyingi zaidi kwenye miradi mingine tofauti tofauti. Maana mimi sijafanya tu Kombolela, nimefanya miradi mingi sana. Kwa hiyo wananijua na wanajua kwamba huyu jamaa msimamo wake upo vipi. Kwa hawawezi kuniletea masihara, hawawezi kuto kuniheshimu, ila tu kibinadamu kuna vitu vinatokea hapa na pale, lakini mwisho wa siku una solve. Na mimi ndio kiongozi wao, piga yani hiyo piga ua, kwa lazima waniheshimu.
Okay, nashukuru sana. Natamani kujua kuna siku mmewahi kuja set kwa ajili ya kufanya kazi kama leo hivi, lakini kama watu wakawa yani ukiwaangalia kabisa mbona kama leo kazi haiwezi kufanyika yani, na mkailisha kufanya kazi.
Ya, inatokea. Inatokea. Lakini sasa mara nyingi haiwezi kuwa kwa watu wote. Unajua Kombolela ina matawi kama matatu sio manne. Kwa unaweza kuja kwamba kwa Mzee Kikala, kwa Mzee Kikala kuna vyumba vingi sana. Kuna chumba cha kina Kobis, kuna chumba cha kina Mwandawa, hiyo ndo Guantanamo. Kuna chumba cha kina Mwamini, kuna chumba cha kina Binti Msumi na Mzee Kikala. Kwa hiyo kuna wasanii wanaweza kuwa hapo kwenye mood, yani wako out of mood. Kwa na hawa leo ngoja tuwaache. Sasa chumba cha kina Mwamini leo hatuingii. Leo tudili na chumba cha kina Kobis. Wako sawa kabisa. Kwa mnaenda madini ya chumba cha kina Kobis, wale mnawapa shift yao kesho. Kwa hivyo ndio tunaenda nao.
Ila hii inakuwa inakata sometimes, kuna hasara inapatikana kwenye
Isipofanyika kazi kabisa. Kazi kabisa, labda mmekuja msishuti, hasara inapatikana kwa sababu watu watapewa nauli, magari, mafuta, watu watakula. Kwa producer lazima atoboke, producer lazima atoboke. Ila mkifanya kazi ni faida kwake kwa sababu hela ambayo umeitumia kwa day imeingiza alichokuwa anakitaka. Ila isipofanyika kabisa kwamba mmeenda tu, kuna vitu labda mvua ikanyesha, sasa tusemee labda mmefika seti mvua ikapiga ikapiga wewe kwanza asubuhi labda inakata na nini, mkapata tu sini moja, kwake ni hasara kwa sababu hamjafika target yake na hela imetumika, kwa sababu lazima mafuta yatumike, watu wapewe nauli rudi nyumbani, lazima mule, kwa kwamba hela kwake inakuwa imetumika, ila nyinyi hamjampa alichokuwa anakitaka.
Hamjampa alichokuwa anakitaka.
Yes.
Okay, bana, shukrani sana baza. Huyu ndiye yule ambaye anahakikisha kwamba kila kitu unakiona kwenye Kombolela kimenyooka. Huyu ndo head coach, mwalimu mkuu wa Kombolela. Kila ambacho kinaendelea kwenye Kombolela mpishi wake ni huyu. Respect sana brother.
Nashukuru sana.
Kazi nzuri, watu wanapenda sana. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa Kombolela.
Nashukuru sana.
Napenda kwa sababu naishi maisha ya Uswahili. Nashukuru sana brother.
Kwa sababu maisha ya Kiswahili.